JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, bana, mambo vipi? Ni moja kati ya siku nzuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Tumepata nafasi kubwa sana bana. Unayemuona hapo kwa mkono wa kushoto ni mwenyewe, nafikiri wengi sio wageni kwa kumuona. Na leo ni majira ya jioni kwa hapa nyumbani kwetu, tuna bonge la tukio tumekuja kuliua kwa huku. Na kitu kikubwa ni kwamba kwanza tushukuru Mungu kwa kupata nafasi hii mpaka kutushughulisha kwenye hii kazi. Bana, JPS inaongea na moja kwa moja tuko na Baba Lao TV. Tunatambulisha leo kipindi kikubwa sana katika moja kati ya safari yetu ya kazi. Ni Tommy naongea, bila kusahau nyuma ya kamera niko na wenyewe wote ni wabari, kwetu ni Soweto na mwingine ni mwenyewe kabisa Mtumbadi. Bana, na ripoti moja kwa moja tuanze directly kwenye maswali. Bana, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kwa hapa leo?
Salama.
Bana, kwanza tuanze tuseme kwanza tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi, na ilikuwa idea gani ilitoka first time kutaka kututaka sisi kufanya kazi kwa hapa?
Ni kweli kwanza na mimi pia niwashukuru maana mna juhudi kweli.
Okay.
Mmekuja mnatufatafata mpaka huku mmegundua tulipo.
Yeah.
Kiukweli poleni kwa safari, maana sisi tushapoa, maana tulianza safari
Okay, na ndio safari yetu ilikuwa vipi kutoka kule mpaka hapa?
na safari ilikuwa fresh. Kiukweli tunamshukuru Mungu tuseme.
Kubwa kuliko, unajisikiaje moyoni mwako kufanya kazi kama hii?
Kwanza naona ni kama dhari sijui au tuseme ndo ile imesemwa, kuna siku utahangaika lakini mwisho wa siku kuna chozi litafutwa.
Okay.
Sasa huwezi kujua ni nani atakuja akufute chozi la mihangaiko yako. Kiukweli vitu kama hivi ndio tulivyokuwa tunavihitaji. Tuonekane kwenye ma TV yale makubwa, mfano kwenye zile sinema zetu, kwenye DSTV.
Okay.
Kwa hili ni kubwa zaidi na sidhani kama hili litaishia tu kwenye hizi ambazo nimezitaja mimi, ila hii inaenda mbali zaidi na zaidi.
Okay, uli appreciate vipi first time wanaku DM ilikuwa ni wapi? Yaani walikutafuta kivipi mpaka wakupate?
Kiukweli kwanza ilianza kwenye simu.
Okay, mtandao gani ilikuwa ni Facebook, maybe Twitter au
Mimi hiyo ilianza kwenye Instagram, nikaona kama ni uongo.
okay, Instagram?
Kafikiri labda ni utani utani hivi, wanaangalia vitu vyangu. Baadaye wakaingia YouTube, wakafanya research ya YouTube yangu, wakaangalia ninavyofanya. Baada ya hapo ikabidi wakasema, mwanangu, ikiwezekana siku moja tutafanyaga kazi. Na
Ilikuwa ni lini? Kwa maana hapo umesema kwamba inawezekanaga siku moja utafanya.
ilikuwa kama ni baada ya mwezi sasa.
Mwezi sasa hivi umepita.
Sasa mimi nilikuwa naona labda wauni wa mtaani tu wananichora.
Okay.
Nikaona ni wale wale. Lakini walivyoniambia mwanangu, hivi tupo safarini na tutafika Makere baada ya siku 3. Mimi mwenyewe nimestuka.
Ukajaa kwenye moyo.
Nikasema na watu wana ukweli ndani yao. Lakini baada ya hapo nikapigiwa simu, mwanangu tushakuwa Makere. Hivi nyinyi mko serious eti na kama ikiwa vizuri njooni hapa Makere ili nikuone na wewe nione tuzungumze. Nikasema bwana mimi siji, nikaona labda ni ule uni fulani tu.
Yeah.
Akasema mimi siji. Baada ya hapo akasema basi niambie nielekeze uko wapi, alikuwa ni manager yule.
Okay, manager.
Akasema bwana acha nielekeze wapi ulipo ili nijenge. Mimi niko zangu Mamboi kule
Kweli kule Checheni.
kama kawa. Kwa hiyo akasema basi sawa ngoja nije. Akanifuata hadi nyumbani. Alivyokuja akasema nimekuja, ile kuingia kwangu ilikuwa ni shida maana gari ilizuiliwa haingii kule.
Ilizuiliwa.
Kwa hiyo ikawa vitu kama hivyo.
Okay, kwa moja moja kwa safari kufika hadi nyumbani kwako, ulijenga picha ya kwanza ilikuwa nini wewe kujenga baada ya kuona kweli imekuwa reality kwenye kufika nyumbani?
Kwanza nimefurahi na sikuwa naamini kuhusu hilo, na alivyoanza story yake na kuniambia walivyosafiri kutoka safari ya mbali kunifuata, nikasema basi Mungu ni mwema.
Okay.
Basi nilishukuru, nikapokea vizuri. Baadaye tukazungumza, tukapanga project kama kawa, na project tayari wanayo. Kwa hiyo ni mimi tu nifanye uchezaji wangu basi.
Okay, na vipi uliamini kwa kazi ulizozifanya mpaka kuchaguliwa kuwa, kwa sababu naamini ni mmoja ametoka kule. Okay, mpaka kuchaguliwa na washikaji au kutoka juu kwa bana. Na si ni Bongo kwenyewe ametoka. Mpaka upate nafasi ya hiyo kazi kufanya nao. Unaamini kweli kazi zako zilikupeleka au kuna brand nyingine nje na hiyo?
Kwanza naamini ni kazi zangu, na ndio maana nasema hizi tunazozifanya tusizidharau. Wengi wanatudharau kwa sababu tunafanya hivyo, lakini tusidharau kile tunachokifanya, kwa sababu hichi kidogo tunachofanya kinatufanya tunaenda mbali zaidi, ambapo sisi hatujui kama tunaenda mbali, lakini kweli hii kidogo tunayoifanya inatupeleka mbali mbali na zaidi.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwenye kazi zangu ndo walipoanza kugundua kuwa hapa pana kitu.
Okay, kwenye michongo yako umekuonesha mkataba na kila kitu. Nikisema mkataba inamaanisha kwamba ramani ya movie itakavyoenda, series nzima ya hatua aliyokupa ya kwanza ngumu kwa kuchukua sini kufanya ilikuwa ni vipi na vipi?
Mimi naona hatua ya kwanza hapa ni unywaji wa bia.
Okay.
Maana naambiwa nitakuwa mlevi. Sasa hiyo kidogo si ngumu kwa sababu unajua msanii hakatai sini.
Yeah.
Kama tulivyofunzwa na kufunzana sisi wenyewe, tumefunza watu kwamba msanii hakatai sini popote kambi.
Yeah, kwenye kutafuta kuna vipengele.
Hakuna. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo kweli nilicheka, alafu nikasema haina noma nitafanya hii.
Okay, mpaka sasa hivi bandi sini tunaimalizia nafikiri, au ikiwezekana kama vipi wataendelea mbele, lakini ni ngapi mpaka sasa hivi masaa haya umecheza sini ngapi kwenye movie?
Kiukweli nina sini takriban kama 10 hivi.
10. Yaani kwa ukubwa kabisa naamini utaonekana mwanzo hadi mwisho.
Yaani sijui kama nitakuwa mwanzo hadi mwisho, lakini naamini kwa ukubwa zaidi kama sitokuwepo tena mimi, ila picha yangu itaendelea kuwepo, maana picha zile za kutani ya kwangu itaonekana mpaka mwisho.
Maneno gani ya kushawishi walikuja nayo baada ya kujadiliana kila kitu? Ya kushawishi, yani kusema bana, sisi tulitamani iwe hivi, labda kesho tutakusamini au kufanya mambo mengine.
Neno kubwa lilo leo nikosha nalo mimi.
Wale ukoshana mpaka ukasema da, hata kama amefika nyumbani, lakini first time wale DM ilikuwa ni Instagram niliposema, ukasema bibi walikuwa kuna ukweli kwa ndani.
Kwanza ushawishi mkubwa ni kusema mwanangu unaweza. Sasa neno unaweza mimi kwangu nimeizoea sana.
Okay.
Naona kama ni yale yale nimeweza, ndio watu wengi wanasema unaweza unaweza, lakini sasa naweza, mbona siendi ninapotaka mimi kwenda? Kwa hiyo alivyoniambia naweza, akasema kwamba bwana, itafikia tu kama alivyosema mwanzoni, tutafanya kazi ya pamoja ili uende mbali zaidi na hapo ulipo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo
Okay, basi sana kwa hapa kidogo tuko nafikiri tuko out. Yeah, tuko out na nyumbani kwetu kule Wazalendo. Ni vipi ugumu baada ya kufika huku? Sini ushafanya sini ngapi mpaka kufika huku? Kwa maana nafikiri first time umesema kwamba ilikuwa ni 10 ulifanya. Kwa makadirio, kwa akili yako ukasema kwamba ni 10. Kwa huku ushafanya ngapi?
Kwa huku kama hivi sasa hivi. Sasa hivi napiga sasa hivi napiga 3.
Ya, yani tulipokukuta. 3. Kubwa kuliko yani.
Kama kawa. Kwa kazi inaendelea.
Okay, imani yako na hicho unachokiamini. Imani yako na hicho unachokiamini ni kweli?
Naamini kuwa ni kweli hii kazi tunayoifanya itanipeleka, itafanya hatua fulani kwenye maisha yangu pia, na imenifanya nimekutana na watu ambao sikuwa nakutana nao wala sikutarajia kukutana nao, na inanifanya na leo na shoot na kamera ambayo mimi sijawahi kushuti nayo. Mimi nimeanza kwa simu mwanangu.
Kwa simu.
Nimeanza kushuti na simu, nikashuti na Samsung zile za kufunua hizo za dude fulani hivi.
Okay. Inakuwa ni fundi fu.
Kwa hiyo leo bwana, ile umeihitaji ile kamera?
Ah, mwanangu, kwa kweli mimi sio fundi. Labda ningeijua.
Hata hii kamera hujui. Mimi mwenyewe sijui hivyo hivyo. Wanaita jina fulani sijui kubwa kuliko. Kwa hiyo hiyo kamera bwana mimi sijawahi kushutiwa na hiyo. Kwanza tuseme tu vyombo kama vile mimi kwangu sijawahi. Kwa hiyo mara ya kwanza na naona kama ni zali ambao wanasema hivyo.
Okay, na kwa ukubwa sasa hivi nyumbani kwetu Tanzania, tuseme ni Watanzania wote sio? Okay, kwa ukubwa wa series zinaendelea sasa hivi, unaamini kwa kazi mnayoifanya kweli itakuwa ni kubwa kama zingine zilizotangulia kabla?
Mimi naamini hivyo. Hii itakuwa kubwa zaidi maana itakuwa na quality ambayo ipo tofauti, yani design tofauti tofauti. Alafu ukizingatia movie za ndugu zetu hawa zinaenda mbali zaidi.
Yeah.
Hata sisi wenyewe tunazifuatilia manyumbani kwetu. Sasa endapo kama mtu mmebahatika umekuwepo, jua hiyo ni kitu kingine hiyo.
Okay. Yeah.
Yawezekana naweza nikaachana na hii kampuni kesho ikachukuliwa kwa kampuni nyingine. Kwa hiyo ubora nitakaofanya hapa ndio utakaonifanya mimi unisogeze mbele zaidi.
Itakusogeza mbele.
Kwa hiyo hiki nataka nifanye kitu kweli, sitaki nifanye kama natania.
Okay. Okay, moja kwenye kujituma kwa watu wanaokutazama sasa hivi kote.
Mimi niseme jamani, ndugu zangu, ni nyewe wenyewe ndio mlifanya nifike hapa, kwa sababu zile subscribers zenu, zile comment zenu pia na ile kunipandisha kwenye YouTube imenifanya leo nimefikia tu ambao kidogo naanza kuona mwanga wa kazi zangu. Hivyo niwaombeni, endeleeni kusubscribe ile channel yangu ya Jackson wa Kizazi Kipya, naamini mazuri yatakuja. Lakini pia niwaombe movie hii msikose kuifuatilia, maana ni kubwa sana. Sijajua mimi mwenyewe hata title inaitwaje na sijui itapostiwa wapi. Kwa hiyo tutarajie tu kwenye ma TV, tutaambizana, tuangalie kwenye kideo vyetu, vile mavideo vyetu tutajua. Endeleeni kuulizeni kwenye ma studio, tafuteni huko YouTube. Naamini hata na mimi nikishajua iko sehemu gani, nitapanda tena kwenye TV ili kuweza kuwatangazia mjue ipo wapi.
Okay, bana, ukisikia palipo nia pana njia. Tumeua na hii hapa. Naamini kwa wote wanaotazama sasa hivi, bana, ni motivation kubwa sana kwa tajiri mwenyewe tulikuwa naye, anaitwa ni mwenyewe, nafikiri kwa kila mmoja anamjua. So tunaua na hii hapa, tuendelee moja kwa moja behind the scene mpaka mwisho. Boom.
Kwa Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.